Heka heka za magazeti leo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Tumefika mpaka Buguruni Sheli kuja kusoma vichwa vya habari. Mbele yangu kuna gazeti la Mwanasport pamoja na Champion. Mwanasport imeandika Yanga yaanza kizungu, yatumia teknolojia ya kisasa kwa mastaa, utambulisho wa nyota mpya kiboko, Robertinho kitanuka, ishu ya usajili ya Makusu ipo hivi. Lakini imeandika pia Feitoto apiga na uzi mwekundu. Lakini gazeti ya Champion inaandika Dilidan huyu hapa kasaini, mmekwisha, ni striker mpya wa Simba, mkali wa mabao ya kideo, kila kitu freshi ndani ya nyumba ya Msimbazi. Sifa tano za beki mpya Yanga baraa. Haya ni magazeti ya Mwanasport pamoja na Champion yaliyoandika asubuhi leo. Nipo na mashabiki wa soka, tutapata maoni yao juu ya vichwa vya habari. Nianze na brother, mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani, shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu ya Simba.
Shabiki wa timu ya Simba. Umepitia vichwa vya habari, kichwa gani cha habari ambacho kimekuvutia hii leo?
Ni kichwa cha habari cha Champion.
Cha Champion kinaandika Dilidan, huyu kasaini, mmekwisha. Nani huyu?
Huyu sijamjua ni nani.
Lakini umevutiwa naye.
Nimevutiwa naye.
Umesikia tetesi za Simba, lakini imebakia siku moja tu.
Bado. Ndiyo, bado.
Unatamani Simba isajili sehemu gani hasa?
Sana sana. Tunataka forward na namba 6.
Jana wenzenu wameshusha kifaa Kennedy Musonda, unamzungumziaje?
Ni mzuri. Ni mzuri lakini hatujamuona.
Lakini mzuri.
Ni mzuri.
Wewe umejuaje kama mzuri alafu hujamuona?
Hatujamuona kwenye ligi. Maana ligi yetu ni tofauti na ligi aliyokuwepo huko.
Makusu inasadikika huenda akatua Msimbazi.
Ni habari hizi, ni tetesi tu. Ni tetesi.
Okay sawa.
Asante.
Mzee wangu vipi?
Safi.
Shabiki wa timu gani na unaitwa nani?
Mimi naitwa Rahimu, ni mshabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Umeona Champion ilivyoandika? Imeandika Dilidan, huyu hapa kasaini, mmekwisha. Ni striker mpya wa Simba, mkali wa mabao ya kideo. Nani huyo?
Huyu tutamwona akicheza ligi na ni mzuri ila tutamwona kwenye ligi akicheza, acheze kwa uangalifu.
Unatamani awe nani hasa?
Awe mfungaji.
Awe mfungaji eh? Mbali na hapo.
Awe mfungaji tu, awe mfungaji. Maana tuna shida ya mfungaji bora.
Umeona kwenye kambi ya Simba kule Kibureni anakiwasha.
Anakiwasha vizuri, ni mchezaji mzuri.
Yeah. Okay sawa. Ni mashabiki wa Simba. Mwananchi yupo wapi hapa? Wamejaa mashabiki wa Simba mwananchi eh? Sawa sawa. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Umepitia vichwa vya habari. Kuna Mwanaspoti imeandika yanza kizungu, yatumia teknolojia ya kisasa kwa mastaa, utambulisho wa nyota mpya kiboko. Umemwona Musonda?
Ya, nimemuona.
Vipi usajili huo umekugusa kwa namna gani?
Mi usajili umenifurahisha kwa sababu sijawahi kumuona katika uchezaji wake, ila kutokana na namba zake anaonekana ni mchezaji mzuri na ni mshambuliaji hatari. Ya.
Unafikiri usajili wa Musonda utakuja kuongeza kitu gani kwenye klabu ya Yanga?
Utakuja kuongeza makali katika safu ya ushambuliaji. Kwa sababu sisi typical striker tulikuwa tunamtumia mmoja tu ambaye ni Mayele, na akaongezeka bwana mdogo Mzize, naye ndo anasaidizana, japo sio wa kutegemea sana kutokana na umri wake. Ya, lakini alivyoongezeka huyo inaonekana tutaongeza kitu.
Ungependa Nabi aende vipi? Aende na Mayele pamoja na Musonda au aanze mmoja?
Hapo siwezi kuongelea kutokana yeye mwenyewe ndo anajua kwamba kipi kitanilipa nikiwa uwanjani. Aidha akianza na mmoja sawa, akianza na wawili pia vizuri.
Wewe ni mwananchi, lakini jana umesikia matokeo ya watani zenu?
Ya, nimesikia.
Imekuwaje? Umeyapokeaje?
Hayo ni kama mazoezi, mimi siwezi kuzungumzia, ila sizungumzii kuhusu hilo.
Umefurahi lakini.
Kama kawaida kufurahi nimefurahi.
Umefurahi mtani kupigwa.
Nimefurahi.
Sawa bana. Ndugu yangu umepitia vichwa vya habari tayari? Wewe hapo huwezi kuongea. Sawa, habari yako ndugu yangu?
Salama kaka.
Umepitia vichwa vya habari?
Nimepitia.
Kichwa gani cha habari ambacho kimekuvutia zaidi?
Kichwa cha habari. Huyu deal done.
Wewe Msimbazi wewe.
Ya Msimbazi.
Wewe unafikiri atakuwa nani huyo?
Sijajua.
Lakini umevutiwa. Umewaona wananchi jana kifaa wameshusha Kennedy Musonda.
Sawa, nimeona.
Na nyie jana mmepoteza.
Kweli, lakini ile ni kujitesti tu, kujipima. Mwalimu ajue namna gani kikosi anatakiwa afanyie marekebisho sehemu gani.
Lakini wanasema ile timu ambayo imewafunga inaburuza mkia kule Dubai. Huoni kama hii kama kuna namna fulani?
Hata kama ina bluza kuna tofauti. Ukiangalia Dubai ligi ya kwao na ya kwetu tofauti. Kwa hiyo hilo huwezi kujaji.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kawaida tu.
Kawaida.
Haijakuuma.
Haijaniuma kabisa yani.
Do.
Kweli.
Sawa bana, mzee wangu unacho cha kuchangia? Okay, sawa sawa. Hizi ni heka heka za magazeti nikiwa hapa Buguruni Sheli. Tumesoma vichwa vya habari na mashabiki ambao wamejitokeza kwenye kijiwe hiki. Gazeti ninayosoma ni Champion pamoja na Mwanaspoti. Mimi naitwa Simon Rugegera. Tukutane tena siku nyingine.